Tuko na wachambuzi wa mchongo.
Kwa nini wa mchongo?
Semeni nyinyi mpaka niwasemee.
Kwa sababu tunaleta michongo ambayo wengi hawaioni kama ni michongo, ila sisi tunawaonyesha kwamba huu mchongo umekaa kwa mfumo huu hapa. Yes.
Oh.
Yeah.
Mimi unajua wakati nasikia wachambuzi wa mchongo ni kama ile sasa semaji la mchongo.
Yani ndio hivyo yani.
Ndio hivyo hivyo.
Tashwishi kweli kweli. Tashwishi kweli kweli.
Kaa pale basi Mwijaku.
Leo tuna nini wachambuzi wa mchongo?
Leo tunadhani tutaongelea safari ya Ally Kamwe, lakini pia tutaongelea mechi zilizopita kati ya Simba na Kilimanjaro pamoja na Yanga na Copco.
Ndio. Kopko ya mwanzo.
Kopo, yes.
Exactly. Yeah.
Sasa safari ya Ally Kamwe kwani ilikuwa na nini?
Naam.
Tumeona sasa hivi kwamba Ally Kamwe amealikwa kwenda Morocco ambako kulikuwa na uzinduzi wa makao makuu ya AKA, lakini pia kuna zile
Naam. Naam.
Draw.
draw ambazo zilikuwa zinachezeshwa.
Exactly.
Yeah.
Naam.
Na tukiangalia Yanga hawajafuzu kwenda hatua ya robo finali.
Exactly.
Ni kwa nini Ally Kamwe amealikwa ambaye hawajaenda?
Maono.
Na maono.
Maono kwa sababu wameona Ally Kamwe anaona zaidi.
Yes.
Na sasa kwa nini Ahmed Ally hajaalikwa?
Naam.
Watu watajiuliza sana, ila Ahmed Ally naye amealikwa kwenda Bonyokwa.
Amealikwa kwenda wapi? Okay.
Amealikwa kwenda Bonyokwa kwenye Umitashumita, ya draw ya Umitashumita.
Draw ya Umitashumita.
Kwa hiyo kule Ahmed Ally ndo anawakilisha kwa watu wa michezo. Kwa hiyo kulingana na kafu walivyo, hawawezi wakamchukua mmoja wakamwacha mmoja.
Naam.
Kwa hiyo naye Ahmed Ally yuko kwenye Umitashumita.
Tashwishi namna hiyo.
Exactly. Na sana.
Wiki ilikuwa imechangamka sana kuelekea kombe la shirikisho la Tanzania CRDB.
Na
Lakini tumeona kwamba Simba sasa amecheza na Kilimanjaro Wonders akashinda 6-0.
exactly.
Na Yanga pia alikuwa anacheza na Copco akashinda 5-0.
Na
Vipi Copco na Kilimanjaro Wonders wakikutana?
picha.
Inakuwa pila picha.
Pila picha kwa sababu hawa Copco waliambiwa mnaenda kukutana na Yanga, hakikisheni mnapiga picha za ukumbusho.
Naam. Okay.
Kwa wao walitumia kama fursa.
Mapema.
Okay, sio mechi.
Sio mechi, ili waweze kupata picha za kupost Insta.
Naam. Naam.
Na ukifuatilia hata ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo, mwalimu wao alikuwa hahamasishi wakachezeji waweze kurudisha magoli.
Okay.
Alikuwa anamhamasisha kameramani, hakikisha unazingatia engo ya ili kila mchezaji aweze kupata picha ya kuposti Instagram.
Naam. Facebook.
Exactly.
Tashwishi namna hiyo.
Hatari.
Na ukiangalia pia Simba amecheza na Kilimanjaro.
Yes, Wonders.
Yeah, Kilimanjaro Wonders. Kwa hiyo Kilimanjaro unaweza ukaona kwa nini amefungwa 6, kwa sababu hakuna Mchaga anapenda kuumia.
Kweli.
Wao wanaangalia biashara. Kwa hiyo kila walipokuwa wakimuona mchezaji wa Simba wao wanaona ni kama kibanda cha wakala.
Naam.
Wanaangalia ni jinsi gani wanaweza wakawekeza. Kwa hiyo niseme tu Wachaga na mpira haviendani.
Naam.
Kama wataweka kwenye biashara, Mchaga anaweza akawini.
Tashwishi.
Exactly.
Ingekuwa kwamba ukifunga unapata faida,
Kilimanjaro ingechukua.
ungeshinda.
Exactly. Tena 8 bila. Na
Bwana, moja kati ya kabla hujaendelea, moja kati ya vijana ambao mmekuwa mkinivutia sana
Naam.
yeah.
na tulikuwa tunaongea mara kwa mara, hata nikutana na nyinyi nawaambia
Yes.
Yeah.
napenda namna mnavyochambua, hasa ile sauti ya upokeaji baada ya kuuliza ile imekuwa ikinivutia sana.
Yeah.
Lakini nawaza kwa nini tusiifanye official kama kipindi kabisa, tuirudishe sasa kwenye mipira ya chandimu, mipira ya mtaani, kwa sababu mipira ya chandimu inakusanya watu wengi sana.
Nashukuru sana. Naam. Yeah. Naam.
Yeah.
Iko haja ya sisi sasa hivi, mfano mimi naweza kumpigia Engineer Hersi
Okay.
Exactly.
direct akiwa ofisini kwake, tukawekeza pale.
Yeah.
Naam.
Nyinyi mnalionaje hilo?
Yeah.
Nipokee kwa staili yako. Baraka.
Exactly. Exactly. Na mimi niseme tu ni pia ni fursa kubwa. Sisi tunaisubiria muda wowote wakati wowote.
Naam.
Nikiwaita mpo tayari kuitikia wito?
Wewe tuita hata sasa hivi uone kama hatuitiki.
Hata sasa hivi ukituita tunakuja.
Jaribu kuita tu uone.
Sasa hivi.
Nilikuwa namtafuta engineer, ameniambia yupo kwenye kikao cha mwisho cha makabidhiano.
Yeah. Yeah.
Okay.
Kwa nashindwa kufanya maamuzi. Nilikuwa nataka nimpigie live hapa.
Yeah.
Aya, akiwa anatokea ofisi yake kubwa, mapana
Juma leo umetulia.
Yeah.
60 kwa 60.
Mimi nimekuja na wageni, we tulia.
Lazima atulie. Ana anachokijua hapa. Hapa ni wakati wetu sasa hivi sisi.
Wewe unajua nini hapa?
Tashwish kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.
Yeah.
Mambo ni moto moto.
Naam, naam.
Exactly, exactly.
Mambo ni moto moto.
Na.
Basi hilo la mlifanyie kazi kulileta kwenye chandimu.
Okay.
Hilo jambo sawa, liwe
Okay.
Yaani
rasmi, tuende nalo na sisi Chandimu hapa tu tunaongelea mamipira ya huko mtaani, tunaleta tunaangalia tashwishwi huko
yeah.
Okay.
Exactly.
na mambo mengine, au mnasemaje?
Hiyo ishapita.
Mwijaku amesema atalifanyia kazi, kwa hiyo jambo likifika kwa Mwijaku limeisha.
Maanake litakuwa tayari mnakuwa mna sehemu yenu sasa ya kulisemea.
Yes. Yes.
Yeah.
Angalia dunia itakavyojua, tunafuatiliwa na mabilioni ya watu.
Umeona?
Sana clown, yeah, clown sana.
Ukiangalia YouTube pale imeshamiri, mwangalie ndugu yako mweupe pale.
Ila kipindi anatoka nyumbani sijajua mnamlisha nini, alikuwa
Yeah, alikuwa mweusi nilimwona.
Unauliza,
mweusi. Kaka, unakula nini siku hizi?
Mambo
unacheza na Alikiba na hela.
Hapa ni nyumbani.
mazuri, mambo mazuri. Hapa ni nyumbani.
Kweli Crown.
Bwana, kwa hiyo tuko vizuri na niliwaleta vijana wapite hapa kwenye jirani, na mmepaonaje jirani hapa?
Safi sana.
Kwa kweli huu ni ujirani mwema.
Au sio?
Yeah.
Huu ni ujirani mwema. Kwanza moja ya vitu ambavyo nimefurahi, Mwijaku naonana naye mara kwa mara.
Ndio.
Wewe pia tumetoka mtaa mmoja, nilikuwa bodaboda wao.
Kabisa, kabisa. Huyu alikuwa bodaboda wangu Mwanza. Mwanza hiyo mimi natoka kutangaza yana nipeleka nyumbani. Mbona hujalisema hilo?
Umeniachia chenchi nyingi sana.
Sana.
Leo mko wote Dar es Salaam.
Tuko wote Dar es Salaam.
Yeah. Kitu kikubwa kingine ninachofurahi ni kukutana na dadangu Lia Mahali.
Maisha yanakwenda vizuri. Ndio. Yama udugu.
Yeah,
Mbona usemi chochote? Mpe mkono.
Sema
I say.
Sasa umeleta wenyewe wasemaji, mimi nasema nini?
yeah.
Mimi nasikiliza tu, si ndio?
Huyu alikuwa icon wa kwenye familia yetu.
Okay.
Tukikaa hivi kwenye familia, mama anasema nataka nimwangalie yule dada anachezaga Kawa Kichaa. Unaikumbuka hiyo ngoma? Kawa Kichaa. Kwa hiyo sisi bila wewe hatuangalii TV.
Sikio la kufa.
Mwambieni Mwijaku, maana najiona star peke yake.
Haya sasa, haya sasa.
Mwijaku, hivi Mwijaku akisema wanafuta nani ya uchawa.
Ni msanii, msanii,
Inabaki
msanii wa kuigiza.
msanii.
Na kuimba.
Na kuimba.
Haya, ukitoka hapo naingia msanii wa kuimba.
Na kuimba pia. Na kuimba pia.
Mwijaku unaimba?
Katoka kuachia wimbo wake hapa.
Hujaona piano?
Hujasikia nyimbo zangu? Mimi sie kama maji. Usiponawa, usipoyaoga.
Utayaoga. Utayanawa.
Mimi hapa. Yaani kote kote. Na ukifunga mziki, mimi ni msemaji mkuu
Wa
Wa nini?
Wa nini?
nini tena?
wa wasanii Afrika Mashariki.
Mropokaji labda.
Msemaji wa wasanii Afrika.
Mropokaji wanawe.
Kwa hiyo Kibu Nyerere.
Anasema nini?
Nilishampiga chini. Mbona vitu vya zamani.
Mropokaji anasema nini?
Bwana Mariam, mimi naondoka.
B.
Unatuachaje?
Unatuachaje?
Nisiwache hivi hivi.
Ndio.
Sasa je.
Jamaa mmoja bwana akiwa amechepuka,
Ndio.
akamalizana na mchepuko wake. Sasa akiwa njiani anarudi anamtumia meseji, akamwambia umenifurahisha sana kuliko hata mke wangu. Wewe ni mwanamke ninayempenda sana. Send hivi anakuja kuangalia akagundua kumbe amemtumia mke wake. Sasa anataka azuie ile message, akapiga simu kwenye mtandao wa simu aliyokuwa anatumia. Akapokelewa pale reception. Vipi? Akasema jamani, nilikuwa natuma message hivi hivi, nimekosea message imeenda kwa mke wangu. Pale customer care akamwambia wai kwenye mnara. Mnara.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.